Snitches wanna lie, the snitches wonder why, snitches wanna die.
Katika ligi ya mpira wa kikapu NBA, weekend iliyopita tumeshuhudia games kubwa tu nyingi ambazo zikipigwa, lakini timu kubwa mbili kabisa duniani, tunasema biggest team in the world, ambao ni Cavs pamoja na Warriors, wamekuwa na matokeo tofauti. Tumeshuhudia Cavs wakiwa wanaporomoka vibaya, wakati Warriors wakiwa wanafanya vizuri. Timu ya Cleveland Cavaliers imepoteza mechi zake mbili katika weekend hii iliyopita, wakiwa wamepigwa kutoka kwa Indiana Pacers pamoja na Toronto Raptors. Cavs wamepigwa na Indiana Pacers kwa point 97 kwa 95 na kisha wakapokea kipigo kingine kizito sana kutoka kwa Toronto Raptors, kipigo cha point 133 kwa 99, wakikutana na mtu mzima DeMar DeRozan ambaye bila shaka aliwaumiza vibaya.
He's saying, our man went straight up. Let's watch if he does. This is a great angle for it.
Golden State Warriors GSW walikuwa na wakati mzuri katika mechi ambazo wamezipiga weekend hii. Walipiga Milwaukee Bucks kwa vikapu 107 kwa 94 na kisha wakapiga gemu nzito ambayo ilikuwa ni moja kati ya game of the season dhidi ya Toronto Raptors ambapo walishinda kwa kikapu kimoja tu 127 kwa 125. Upande wa mashariki, Boston Celtics wanaongoza wakiwa na point 34, wakiwa wameshinda game 34 na kupoteza 10, wakati Toronto Raptors bado wanaendelea kushika nafasi ya pili wakiwa wameshinda game 29 na kupoteza 12. Cavs wapo nafasi ya tatu, wameshinda game 26 na kupoteza 16. Upande wa magharibi, GSW wameshinda game 35 na wamepoteza 9, wako on fire hivi sasa. Houston Rockets wako unashinda, wameshinda game 30, wamepoteza 11, na Spurs, San Antonio Spurs wameshinda game 29, wamepoteza 15. Katika moja kati ya games ambazo zilikuwa ni zenye vivutio pia, Milwaukee Bucks pamoja na Golden State Warriors. Kevin Durant amesema kuwa yuko tayari kumsaidia kwa hali na mali kijana Giannis Antetokounmpo kuwa ni mmoja kati ya wachezaji watakaofanikiwa katika NBA. Kijana huyo bado ni mdogo sana kulinganisha na Kevin Durant, lakini Durant anasema kwamba wamekuwa wakifanana kwa vitu vingi, hivyo amekuwa akifurahishwa na yuko tayari kumsaidia Giannis Antetokounmpo kwa kila hali. Ni vitu vizuri sana kuviona kutoka kwa superstar Kevin Durant ambaye amemkubali waziwazi. KD anafahamika kwa utukutu wake. Leo kwenye NBA, AD Anthony Davis kutoka New Orleans Pelicans anaonyesha kwamba yeye ni mwamba kiasi gani, moja kati ya bigs ambao wanapatikana kwenye NBA ambaye amekuwa hazungumzwi sana, na kama utakumbuka wiki chache zilizopita tulimzungumzia akisema kwamba anashangazwa na jinsi ambavyo vyombo vya habari vilivyokuwa havimzingatii sana kama yeye ni mmoja kati ya wachezaji bora wa ligi hiyo. Leo Anthony Davis amepiga points 48, rebounds 17, amepiga blocks 3 na assist 4, na yeye ni wa pili katika wale washambuliaji ambao wamepata kura nyingi za All-Star nyuma ya KD katika upande wa magharibi.